Jana tuliambiwa inapofika saa 7 ya siku ya Jumapili, ya leo Jumamosi, tule tushibe, watu watashusha vyombo, mji utasimama. Wamemtambulisha Habibu Kyombo kutokea Mbeya Kwanza, akaenda Singida miaka 2, baadaye akavunja mkataba Singida, sasa ametua Msimbazi. Una komenti gani? Mji ulisimama kweli kwa Kyombo?
Mji hawezi kusimama kwa Kyombo, tusidanganyane. Hii sasa tunaanza kama kuwafanya Watanzania wanapoteza muda wao, wanapoteza bando zao, unakuja kumtambulisha Habibu Kyombo. Kwa kweli mi binafsi niseme na naamini wanasimba wengi hawajapendezwa, kwa sababu Habibu Kyombo ni mchezaji, ni average player wa kawaida ambaye amekusaidia sana, umeshika nafasi ya pili. Hana uwezo wa kusaidia wewe ukashika nafasi ya kwanza. Na ndio maana hata timu aliyotoka ilikuwa inapambana, si umeelewa eh? Kwa hiyo sijielewi wenzetu wanafeli wapi, kwa sababu wachezaji wazuri wapo, wakina Aziz Ki wapo, wakina Bigirimana wapo, wao wanafeli wapi? Au fedha ndogo au mkono wao mfupi, si umenielewa eh? Kwa sababu unapoenda 2022 2023 manake unatakiwa uwe na wachezaji ambao level yao ni ya juu sana eh? Mashindano yetu sisi tunayafahamu, na hivi vilabu vinatazamwa hasa vikafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sasa siamini kama Habibu Kyombo anaweza akakupa ubingwa wa Afrika, siamini kama Azizi Kyombo anaweza akakupa ubingwa wa Tanzania. Ndio maana nikasema wamejitahidi sana, wameshika nafasi ya pili, kwa sababu hebu niambie, Azizi Kyombo, sorry, Habibu Kyombo anakwenda kumpita nani pale Yanga? Ampite Bangala, Mwamnyeto, Dickson Job, Kibwana au Shaban Juma? Ukuta huo ambao hata kwenye ligi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo unaona kabisa wenzetu wamekwama, wana mkwamo, na kikweli lazima tuwaombee tu, tuwaombee Mwenyezi Mungu akiwasaidia, basi tajiri wao yule aanze tena upya kuisaidia hii timu, kuigharamia, kwa sababu sasa hivi naona kama bosi kanuna.
Lakini pia kuna taarifa kwamba yule ni mchezaji wa ndani Habibu Kyombo, lakini wamemsajili Manzoki kutokea Uganda ambaye alikuwa ni mchezaji bora na top scorer ligi ya Uganda. Unaamini usajili bora kwa Simba?
Ameshatangazwa Manzoki?
Bado hajatangazwa.
Sasa hatuwezi kuongelea kitu ambacho hakijatangazwa. Kama amekwisha tangazwa ningekwambia, lakini Simba hana uwezo wa kumsajili Manzoki kwa sababu bajeti yao ndio hiyo, akina Habibu Kyombo, sawa bwana, wakina Juma Nyoso, si umeelewa? Yani wachezaji fulani ambao level yao tunaijua ni ya kawaida, lakini Manzoki ni top class player eh. Nadhani hata yeye mwenyewe akiulizwa sasa hivi kati ya Simba au Yanga unatamani uende timu gani, atakwambia natamani niende Yanga kwa sababu huku ndio kwenye fedha, ndio kwenye chakula, na nyumba yenye chakula ndio yenye panya. Sasa panya hawezi kwenda sehemu yenye njaa, atakufa. Kwa hiyo Manzoki yeye mwenyewe anaelewa upande upi nikienda ni neema. Kwa hiyo siamini kama Manzoki anaweza akasajili Simba, na hata kama akisajili labda yeye mwenyewe tu amue kuja kucheza. Lakini uwezo wa kumsajili kama wao watoe fedha hawana. Hela hiyo sasa hivi hawana. Wanapitia kipindi kigumu sana, tuwaombee.
Jana tuliona picha ya Bigirimana, mchezaji ambaye anasemekana ama inadaiwa kuwa amecheza ligi kuu ya Uingereza timu ya Newcastle United, amesajiliwa na Young Africans na jana alishuka pale airport. Lakini Simba anasema hapana, ni kama katozi ile Yanga mnaleta janja janja. Una comment gani juu ya maneno ya mashabiki wa Simba?
Wahesabu masaa 2 kutoka sasa baada ya kusikia hii interview wataelewa kama yule mchezaji amekuja kutembea hapa au kuna watu wamemleta, kwa sababu yule Tanzania haijui. Kwa hiyo kama amekuja maanake kuna wenyeji wake. Umeelewa eh? Wanasemaga nini kuhusu jogoo? Jogoo wa shamba eh? Hawiki mjini, basi huyu atawika.
Jogoo wa shamba hawiki mjini?
Huyu atawika. Tutaona, tusubiri baada ya masaa 2 ya hii interview utaona jogoo anawika.
Sawa, lakini mnaenda kuanza ngao mwaka jana, mechi itachezwa mwezi wa 8 tarehe 13. Usajili unaendelea. Tutaiona Yanga ile ile kama ilivyoanza msimu huu, manake ilianza na Simba na ikaendelea haijafungwa mchezo wote mpaka na kuwa champion.
Kwanza sisi hatusajili kucheza na Simba. Simba ana muda mrefu sana hajaifunga Yanga. Si umeelewa eh? Sisi tushatoka huko. Sasa hivi sisi Simba tunaona kama KMC, kama Namungo. Ni timu ambayo tukicheza nayo tunaweza hata tukaita under 20 wachezaji, kwa sababu level yetu sisi sasa hivi ni kubwa kuliko wao. Na tumeshawafunga, kuwathibitishia hiyo tumewapiga kiasi kwamba kwa msimu mmoja tu washakufa mara mbili. Sasa.
Sasa ni mtu ambaye huwezi ukamweka tena katika mipango yako kwamba nitashindana na huyu. No. Sisi tunasajili kwa ajili ya Afrika tu. Kwa hiyo wakija kwenye ngao kwa sababu kanuni zinasema hivyo, tutacheza nao tu, lakini uwezo wa kutufunga ndio kwa usajili wenyewe kama huo akina Kyombo automatically wamepiga mark time. Yaani Simba imerudi miaka mitatu minne nyuma. Umeelewa? Tulikuwa tunaona wana uwezo wa kuleta wakina Miquissone, wakina nani, leo naenda kuleta Kyombo. Anyway, sijui labda wao plani zao ni kucheza Mapinduzi Cup, plani zao ni kucheza kwenye FA, sawa, na ligi. Sisi focus yetu imeshatoka kwenye huko tena. Sisi tuko sasa tunawaza kimataifa. Tushapata rais huyu. Hersi akili yake yote ipo kimataifa. Wao mwisho wa siku sisi tunasema wao wasajili Kyombo, sisi tunaleta vyuma vya kimataifa. Basi.
Bwana, asante.
Haya.